Wadogo zao, wake zao, waume zao, mawaziri na wake zao, hadi watu wengine ambao uraia wao unatiliwa mashaka na wenyewe waliteuliwa, na kuwepo upendeleo wa kila aina ikiwemo magenge makubwa ya kisiasa. Maoni yangu naamini kuwa kubadilisha katiba ya CCM kulilenga kufanikisha upendeleo na kulilenga kufanikisha upendeleo na kuweka wabunge aina anayotaka mtawala kwa maslahi binafsi. Tumeshuhudia kamati kuu ya CCM ikikesha usiku kucha kujadili majina ya wagombea, lakini taarifa ya CAG na FIU na PPRA zilizojaa wizi na rushwa, ufisadi na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma hazikuweza kupata nafasi ya kujadiliwa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita, na watuhumiwa wanaendelea kutamba. Ile kuwaingua kina Mpina, kikao kilichokaa kuwaingua kwa kina Mpina, walikesha siku 3. Lakini wizi wa fedha za umma za matrilioni ya fedha yanayoibiwa, CCM sio ajenda yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa. Tunashuhudia sehemu kubwa ya watuhumiwa wa ufisadi waliotajwa kwenye ripoti ya mkaguzi ndio walioteuliwa kwenda kugombea ubunge, na kinyume chake wabunge na madiwani waliokuwa wanahoji uwajibikaji ndani ya baraza la madiwani na bunge wameinguliwa kugombea kupitia CCM. Wabunge zaidi ya 28 wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wakiibua hoja nzito kwenye kamati za bunge kwa maswali, utungaji wa sheria, bajeti, maazimio ya bunge na uliziaji wa mikataba wameinguliwa kugombea. Wakati huo huo, baadhi ya wabunge ambao hata hawakuwahi kuchangia chochote ndani ya bunge kwa miaka 5 wamekuwa mstari wa mbele kuteuliwa. Na haya nayasema kwa uwazi kabisa, hii ni nchi yetu. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni, wao na wake zao. Wao na wake zao. Kuna wakubwa humo kwenye nani, kwenye vikao hivyo vya kamati vya uteuzi, ameteua mwanae, ameteua mkwe wake, ameteua mdogo wake. Hao wadogo zake hao hawajawahi kumkosea. Waliomkosea peke yao ni akina Mpina. Kuna mwingine mkubwa kateua wadogo zake wanne waingie bungeni. Yaani wanaambizana, na wewe shangazi ingia, na wewe mjomba ingia, na wewe mdogo wangu wewe, na wewe huko jaza fomu. Tunaopitisha majina ni sisi. Alafu kikafanyika kikao kikubwa cha siku 3, watu wanakesha ili kuwaondoa tu akina Mpina. Siku 3 CCM wanakesha. Ukiwaambia taarifa ya FIU kwamba kuna miamala shuku ya trilioni 463, hakuna kikao CCM. Lakini tumuondoe Mpina tuweke ndugu zetu, tumuondoe Mpina tukose mtu wa kutupinga tunayoyaleta bungeni. Hapo wanakesha siku hata wiki wanaweza kukesha kuondoa majina yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa ya wananchi wakilalamika kukatwa majina ya wagombea wanaowataka wao wa nafasi ya udiwani na ubunge. Haya maneno kama nayazungumza mimi Mpina ya uongo, nyinyi wote mmeshuhudia. Wananchi kule wakipiga makelele diwani wao kafutwa, wakipiga makelele mbunge wao kakatwa, bila hata kupigiwa kura za maoni. Yaani kuna genge la watu limesema hakuna huyu kwenda kupigiwa kura za maoni. Yaani huyu asiwe mbunge, wanaamua wao. Badala ya kuachia wananchi wakaamue, badala ya kuachia wanachama wakaamue hatima ya hao viongozi. Linakaa genge tu, huyu tukileta mikataba yetu ya wizi huwa anatuzuia, kata. Huyu akienda kugombea kule tunajua tumeweka mtu wetu ambaye ni ndugu yetu, rafiki yetu, ambaye akifika bungeni yeye kazi yake itakuwa kupiga makofi. Sasa huyu kwa sababu wananchi wake wanampenda sana na walifanya utafiti kabisa, wakagundua kwamba akina Mpina hawa hata wangeleta fedha zile walizochangisha siku hiyo zote wakazipeleka wangeshindwa tu. Wakaona jibu ni kumkata tu. Sasa leo hii wananchi wote wanalalamika, mmekata madiwani wao, mmekata wabunge Wao. Wengine wakigomea mikutano ya kampeni na kutoka nje, wengine wakifanya maandamano kwenda kwenye ofisi za CCM kata, wilaya, mikoa, wengine wakikataa kwenda kupiga kura, na wengine wakivamia hadi ofisi za chama hadi makao makuu ya CCM Dodoma na kulalamika kwenye ofisi hizo kupinga upendeleo wa wazi uliofanywa na chama ya kuwaondoa wagombea hao bila sababu za msingi.